Kuona Hatujawahi kuona mchezaji kutoka ligi kubwa kama ya South Africa, mchezaji wao ambayo bado ni tegemezi kuja Tanzania, ni kwa sababu ya Young Africans.
Skudu Makudubelo.
Lakini tumeona wachezaji wazuri ambao wametoka Afrika Magharibi kwa timu kali kama ya Mimosa ASEC.
Magharibi. Asa.
Sasa ukiona Young Africans ni kielelezo tosha cha mpira wa Tanzania. Naweza nikasema hiyo wakati wote, kwa sababu hata mchezo wa leo aina ya wachezaji ambao hawajakaa kambini zaidi ya wiki moja, lakini wamekuja kuonyesha si tu burudani, lakini mpira wa kisasa unachezwa namna gani, na hii inaleta matumaini makubwa kwetu sisi Wanayanga, na naweza nikasema kwa neno moja tu kwamba tabu iko pale pale.
Mwisho kabisa, malizia kwa hili. Kuna watu ambao wamesajili, pia kuna timu ambazo zimesajili. Labda kwa upande wenu nyinyi Yanga, mnajiamini kiasi gani katika msimu huu mpya hususan?
Mimi nisingependa kuzungumzia timu nyingine kwa sababu kila timu inasajili kwa malengo yao, na Young Africans sisi ni weledi zaidi, na hutatukuta tunakwenda mahala tukajinasibu kwamba tumemuiba mchezaji.
Yeah.
Sisi mchezaji ambaye anakuja kwetu anakuja kwa sababu maalum kwamba tumemtafuta, tumempata. Hatuvizii kwenda kuiba wachezaji, hatufanyi kazi hiyo. Hii ni timu nyingine, Young Africans ni timu nyingine kabisa, imejaa weledi. Nataka nikuambieni, na labda pengine wanayanga ambao watasikiliza matangazo haya, kwamba Yanga safari hii inakuwa na timu kali zaidi kuliko ilivyokuwa miaka miwili hii inayopita.
Ndio.
Tutakuwa wakali sana kwa sababu tumeona mapengo yetu yako wapi, na sisi tulichofanya ni kujaza yale mapengo. Ndio kazi yetu kubwa. Kazi yetu ni kujaza mapengo. Hatukusajili kwa sababu tu ya kujaza wachezaji. Hapana. Tumesajili kwa kuangalia ni wapi pale ambapo tunahitaji nguvu zaidi. Pale ambapo hatukuwa tunahitaji nguvu zaidi na nguvu zipo, hatukugusa. Na nataka niwapongeze pia wachezaji wa Kitanzania ambao wanaendelea kung'ara sana katika timu yetu. Na hata huyu Mtanzania Kibabage ambaye amekuja sasa hivi, watu watampenda kwa sababu mwalimu tulionaye atawanoa hawa na watu watawasahau wale waliopita. Nataka niwaambie wanayanga, watawasahau waliopita.
Shukrani sana.
Wasiwasi wa wengi bado unasalia pale kwa mshambuliaji wao kinara Fiston Kalala Mayele.
Mayele alivyokuja Young Africans, nani alikuwa anatambua? Kwa nini tuwe na wasiwasi Young Africans? Hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi kuondoka kwa Mayele, kwa sababu Mayele amepikwa ndani ya Young Africans. Hivyo Young Africans ina uwezo wa kuwapika hawa waliopo wakawa ni wakali zaidi. Nataka niwaambie, na kama yawezekana hii clip ikakaa kumbukumbu, Yanga safari hii ni wakali zaidi kuliko miaka iliyopita.
Wenyewe nadhani labda bado hawajampata mbadala kwa maana ya mchezaji mpya.
Wenyewe kina nani rafiki yangu? Acha maneno hayo ya barabarani.
Mashabiki wanalala.
Sisi nakwambia, nimeanza kuzungumza nikasema hivi, viongozi wa Young Africans na mwalimu wao ni weledi, ni professionals katika uongozi wa mpira wa miguu. Hivyo wanajua wanafanya nini. Hatuendeshwi na mihemuko ya Instagram. Wenzetu wengine kazi yao wanasubiri Instagram watu wanazungumza nini. Wakisikia Instagram wanamsema mchezaji fulani wanamkimbilia. Young Africans hatuna hiko, na ndio maana tumeweza kuweka siri ya nani anakwenda kusajiliwa mpaka tunamtangaza wenyewe. Huo ndio uweledi tunaozungumza wa Young Africans.
Sawa sawa. Tutampa sisi laki milioni 1. Atuambie tu Max alikuwa namba 10.
Kiungo mshambuliaji.
Mbona akuja kwa Metata kuchukua mpira? Ukumuona?
Mifumo.
Sasa mifumo unamzungumza Gamondi sasa. Yaani Gamondi maana yake anataka watu wasielewe. Ndio maana Max kuna muda anakuwa namba 7, namba 6, beki namba 2. Shekhe yule mtu sio Mkongo. Max ni Mwargentina typically. Pale engineer sidanganye.
Combination yake na Jonas pale ndani, ilivyo namna ambavyo wamecheza katika mchezo wa leo.
Sisi tuna squad kubwa kaka. Leo umeona pale ameanza Mudathi, ameanza Jonas Mkude, na huyu Mkude kule alipotoka alikuwa anaitwa Nungunungu. Sisi hatuwezi kuwa na mchezaji ambaye anaekea mnyama. Tumemwambia Mkude huwezi kutumia jina la Nungunungu kwenye timu yetu. Marufuku.
Kwa mmelitoa hilo jina na
Tumelitoa jina la Nungunungu. Kuanzia leo Mkude anaitwa Homeboy. Mtoto wa nyumbani, Homeboy Mkude. Ukimuona ambie Homeboy vipi? Atakujibu safi. Hakuna mambo ya Nungunungu.
amelikubali.
Ndio anaanza rasmi leo tumempa hapa. Hakuna kubishana. Sisi tunajadiliana naye tena.
Na naona namba mmembadilishia kwa sababu kwenye usajili pale mlimpiga 20 fulani.
Alipigwa 20, amekuja Zawadi Maua. Unajua namba ina hatua mbili za kufanya. Hatua namba moja ni wachezaji kucommunicate wenyewe. Bwana, mimi naomba nitumie namba hii kwa sababu zangu za kibiashara. Labda hiki ilitokea scenario ya Anthony Martial na Zlatan Ibrahimovic Man United. Communication. Alafu baadaye uongozi unaweza ukaingilia kwenye kuchagua hiyo namba. Mkude aliipenda jezi namba 20. Lakini Zawadi amekuja amesema, Mboi tulia. Mimi hii jezi nina historia nayo. Sasa hivi players hawavai tu namba za jezi kwa sababu ya namba za uwanjani. Wanavaa wengine ni tarehe zao za kuzaliwa, wengine ni tarehe za watoto wao. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake ya jezi anaweka nyuma. Kwa hiyo Gift akamwambia Mboi, mimi naku appreciate sana uwezo wako, lakini hii namba na historia nayo kubwa. Kwa hiyo naomba uniachie. Na Mkude ni mtu mwenye experience kubwa. Akamwambia haina shida. 20 kutoa moja ngapi? Akachukua 19.
Skudu Makudubelo.
Huko alikotoka bwana, huko alikotoka Mkude hawajamuaga, mtamruhusu tarehe 6 wakamuaga?
Unaona sasa wewe, nimekuuliza katika tamasha la leo, maswali wewe una maswali hapa.
Tumemzungumzia Mkude hapo.
Lete swali la tamasha.
Skudu Makudubelo tuje hapa.
Skudu Makudubela.
Piano baba.
Leo Skudu nawaambia mechi ilivyoanza palipoa kidogo. Akachekecha, watu wakainuka. Umeelewa bana? Akapewa nyingine ya pili, akatembea na ule mpira kama baskeli, afa akauacha. Ya tatu kama cross, kumbe anataka kufunga. Kipa kaenda kuyotea kwenye mwamba. Sasa ile ni bismillahir rahmanir rahim. Yaani Skudu pale ndo amenawa mikono. Sasa kazi inataka kuanza. Shekhe, hii timu iliyoanza leo kama ifuatilia vizuri, na tumemwambia engineer pale, sisi Yanga hatuna sababu ya kutafuta timu kwenye pre-season tushindane nazo. Hatuna. Namba moja, timu iliyoanza kipindi cha kwanza tuichonganishe na timu ya kipindi cha pili, zicheze mechi pale Avic Town. Hizi timu mbili zishindane zenyewe. Pre-season tosha imekamilika. Hatutaki mtu atuingilie kwenye pre-season. Tumetosha kabisa sasa hivi.
Ali Kibabage ni kama amezaliwa upya, kapiga
Kibabage yule ndio uwezo wake shehe. Shida yenyewe mlikuwa mumzungumzii yuko mbali. Yule ndio uwezo wake Kibabage. Na Kibabage yule ameenjoy kwa sababu alikuwa anacheza na Skudu kule. Kwa kuna muda Skudu anamwambia wewe katiza tu. Katiza tu anakwenda. Hivi mbona mumzungumzii Gift Fred? Hivi nyewe mbona mumzungumzii yule beki?
Kuna namna watu walisema mbona ile sura ngumu hapa hatuioni, tunaona uko
Mbona kama mumzungumzii Gift Fred? Gift mazoezini kuna picha alipigwa, sio kama mliiona. Mpira ulijaribu kupita, aliutazama jicho baya kweli kweli, ule mpira ukasimama.
ukasema
Leo nilikuwa sina wasiwasi. Kana wakaiza waje wacheza wanavyocheza, lakini hawezi kukatiza pale. Sasa ule ukuta tumeongeza, maana ule ukuta una Mwamnyeto, una Baka, una Diki, una Gift. Sijui itakipita kitu gani msimu ujao, sijui.
Changa
Na hili jambo mkae mlielewe vizuri ndugu zanguni. Sisi tulichokifanya hichi leo, hawa wamefungwa Kaizer Chiefs unajua. Sio msimu ujao anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hii timu mwaka huu timu kweli. Waambieni watu ukweli, Yanga wamesajili watu wa maana. Tukifika Tanga nyie mtakuwa mashuhuda. Kuna watu hawako da.
Tawakatia clip hiyo. Tawakatia clip hii.
Kuna watu hawako da. Fikisheni hizi habari kwa ukubwa.
ipo Tunisia inafanya kambi, kuna timu ipo Uturuki.
Waambieni. Sasa huko watasema wenyewe kama walifata kanzu au walifata mpira, tutakutana Tanga. Waambieni Yanga imesajili watu kweli kweli. Sio msimu unaanza anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hawa wamepigwa Kaizer hawa.